Leo tutajifunza namna ya kuseti background banner ambayo inakaa kwenye YouTube. YouTube pale nataka nikuonyeshe namna ya kutengeneza size ambayo itakuwa fixed nyuma ya na kwenye background ile ya YouTube. Okay, ni kwa kwanza kuna artwork yangu ambayo nilishaitengeneza hapa kwenye software yangu ya Illustrator ambayo ni hii hapa. Lakini kabla ya yote kuna kipimo ambacho kinakuwa fixed pale kwenye ile background ambayo ina hii hapa 260 pixel kwa na niamini 2560 pixel kwa 1440 pixel. Lakini kuna size ambayo inatakiwa ikae pale katikati ambayo yenyewe ina ni hii hapa, ina 2500 pixel kwa 423 pixel. So artwork yangu mimi ni hii na hii hapa ndio artwork yangu. Okay, nilikuwa nisha design hapa, ngoja niziweke tu sawa. Okay, naziweka sawa. Baada ya kumaliza kuziweka sawa hapa, nita highlight yote hii, nitaigroup. Baada ya kuigroup, nitaichukua nitaileta hapa kwenye hii artwork yangu kubwa, then nitaiweka center kwa kuzingatia vipimo vya alignment, ikae center, sorry, ikae center ili isionekane imecheza kulia wala kushoto. Baada ya hapo, nitakuja kwenye kuexport, nita export hapa JPEG, tuipe jina la sample 2 na export. Baada ya kuexport, hatua ambayo inayofuata hapa, nitaenda kwenye YouTube channel yangu. Nitaenda kwenye YouTube channel yangu hapa ambayo nataka niibadilishe profile. Nitakwenda kwenye icon kwenye sehemu ya managing account, then nitakwenda kwenye YouTube Studio. Badala ya kwenda kwenye YouTube Studio, nitatafuta sehemu ya customization ambayo ni hii hapa. Nikishabonyeza customization, nitakuja kwenye branding. Baada ya kuja kwenye branding, hapa sehemu ya kwanza kabisa inaonyesha ni ile profile. Sehemu ya chini ndio ile background ambayo nataka nikupe, ambayo nimesha design kule, nataka nije ni import hapa. Nitakuja kwenye change, then nitaitafuta ambayo ndio hii hapa, nitai open. Baada ya kui open nitabonyeza done. Nitabonyeza done hapa. Baada ya kubonyeza done, hapa chini hii ni sehemu ile ambayo unaweza kuweka logo yako wakati video inazidi kuonyesha, wewe unaweka logo yako chini hapa ili iweze kuonekana hapa kwa chini. Baada ya hapo nitakuja kwenye publishing, nitapublish. Yaani nitazipa access kwamba sasa ziweze kufanya kazi. Hapo tayari then nishamaliza kwa hapa, nabidi nije niangalie, je, imekaa vizuri ambavyo nilikuwa nataka. Nitakuja kwenye your channel, then nitaangalia inaonekana kama hivi nyuma kwenye background. Hopefully utakuwa umeona namna ambavyo naweza nikaseti picha na ikaonekana kwenye simu ya aina yoyote, kwenye TV, kwenye tablet, hata kwenye hizi kompyuta zetu, hata kwenye simu zote zitaonekana vizuri kama hivi hapo. Nashukuru pia, endelea kufuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram natumia jina kama la kevingraphics_tz. Pia hata kwenye YouTube channel yangu vile vile kevingraphics_tz. Hopefully umeenjoy na umepata kitu kipya. Thank you for your cooperation. See you next time.